Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts. Nikukaribishe sana katika Mikasa, kipindi ambacho kinakuwa kinakukutanisha na watu ambao wamepitia vitu tofauti katika maisha yao. Sana ni changamoto ambazo wengine walizipitia muda mrefu, lakini wengine still mpaka leo bado wanazipitia. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na kukutanisha na watu hao tofauti tofauti ambao wame experience vitu tofauti pia. Leo niko na mama hapa ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao ana changamoto zake ambazo amezipitia na mpaka sasa hivi bado anazo. Mama, heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, kwema.
Wema.
Hapa panaitwaje?
Panaitwa Kivule.
Kivule. Okay, sawa. Sasa ulinielezea pale changamoto ambazo umezipitia, na kwa kifupi tu kwanza, changamoto zako sana zinahusiana na ndoa, yani mume ambaye ulikuwa unaishi naye kidogo ilianza kuleta vitu ambavyo havikuwa sawa. Kwanza kabisa mlianza mahusiano lini?
Mwaka 1996.
96. Changamoto sana zilianza kujitokeza muda gani?
Mwaka 2009 baada ya kushika ujauzito wa watoto mapacha.
Baada kabla hapo ulikuwa ushapata watoto wengine ulikuwa bado?
Nilikuwa nishapata watoto wengine wawili. Kwa hiyo ndio hiyo, nilikuwa nishapata watoto wengine wawili, alafu ndo nikaja nikashika mimba watoto hao wengine wawili mapacha.
Ilianzaje sasa, changamoto zilianza vipi hapo ukiwa ushapata watoto mapacha?
Kabla sijapata hao mapacha ndo vurugu zilianza. Baada ya kutoka Mwanza ambako mama yake alikuwa anaumwa, nilienda kumhudumia mama yake. Nilivyorudi kule Mwanza ndo nikaona kwamba mwenzangu ameanza kubadilika. Nikamkuta na mwanamke. Tuseme baada ya kunipa ujauzito tu akaniamuru nitoe ile mimba.
Umetoa mimba.
Mimba ya watoto mapacha. Kwa hiyo nilikwenda hospitali nikapima, alinipeleka mpaka mwenyewe nikatoe hiyo mimba hospitali, lakini baada ya kupigwa ultrasound nikaambiwa kuna watoto wawili. Kwa hiyo niliambiwa na watoto wawili, mimi moyoni mwangu nilifurahi sana. Ila yeye nyumbani hakufurahi.
Uliwahi kujiuliza au kumuuliza mwenzio kwa nini, ambaye kwa sababu gani ilimfanya mpaka akwambie sasa utoe mimba wakati wewe ni mke wake na mnaishi wote pamoja?
Aliniambia hataki watoto. Kwa maana nisizae, hataki watoto. Wale wale wawili wanatosha. Hapo watoto wale nilipowazaa wawili nilikuwa sijafunga naye ndoa. Kwa hiyo nilipokuja kufunga ndoa akaniambia kwamba yeye anatakiwa aajiriwe kazini, kinachotakiwa ni cheti tufunge ndoa. Kwa hiyo nilikubali kufunga ndoa ili aajiriwe tuishi vizuri. Kumbe ilikuwa ni vibaya kabisa, ilikuwa ni balaa.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2006. Kwa hiyo nikakubali kufunga ile ndoa, tukapata cheti, akaenda kaajiriwa kazini. Lakini cha ajabu alipopata kazi na kupata hela kazini ikawa ni shida kwangu. Kwa upande wangu mpaka leo hii ni shida. Baadaye nilipojifungua watoto wangu mapacha wale wawili kwa kisu, aliniacha. Kwa maana alinitelekeza kabisa na watoto hawa, akachukua nguo zake akaondoka nazo. Niliporudi kanisani, nikaja nikaangalia nguo nikakuta hakuna. Kwa kuwa sikuwa na jinsi. Alivyorudi nilipomuuliza usiku nguo ziko wapi, akaniambia kwani za kwako au nimechukua nguo za kwako? Nikamwambia kuchukua za kwangu, sina nguo za mume wangu, lazima niziulize. Akaniambia sio za kwako. Nikamwambia basi, nikanyamaza. Kwa kifupi tu ni mateso makubwa mpaka sasa hivi. Watoto, namshukuru Mungu, watoto wamekuwa japo kwa shida na sikuweza kuwatoa, yani kuwaua sikuweza. Kwa hiyo nao mpaka leo, ila ni msalaba mzito ambao nilionao na niliopitia. Mwenzangu baada ya kupata hela akanitelekeza.
Sasa nataka nifahamu kulikuwa kuna sababu labda nyingine ambayo ilimfanya yeye labda aanze kubadilika na kutaka kuwa hivyo.
Nahisi kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaheshimiana sana kwa sababu alikuwa hana kazi ya maana. Nahisi mimi baada ya kupata kazi hiyo na kupata pesa, nahisi ndio chanzo kikubwa labda. Na pia akapata wanawake wawili, akafungua maduka kule ya vinywaji, akafungua grocery na magari yayo mawili, na kazini akawa bado anakwenda. Kwa hiyo shida ilikuwa kwangu mimi huku na watoto wangu niliowazaa pamoja na watoto wake wa kufikia nilikuwa nao na walea vile vile kwa mapenzi yote. Kwa maana kile hata nikifanya nilikipata kidogo nikifungua biashara zangu za kusema nisaidie familia, zinakuwa biashara inakuwa haiendelei kwa sababu huduma sipati. Kwa hiyo inabidi nile chakula cha dukani, na duka kama unavyojua duka halina mtaji mkubwa, halina faida kubwa. Kwa hiyo ile inakuwa haikai. Kwa hiyo baada ya siku mbili nafunga duka. Kwa hiyo mtoto akitaka daftari namchukulia dukani. Akitaka sijui mchele kitu tunachukua dukani, tunapika tunakula na watoto. Sasa siwezi kulala na njaa kwa kutokana na sina mtaji na sina mtu wa kunipa pesa ya kujikimu kimaisha na watoto. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, shida ndio ilikuwa hapo.
Umeniambia kuna alioa wanawake wengine wawili.
Alioa kipindi gani na ulijuaje sasa ameoa, na yalikuwaje pia mahusiano yako wewe na wale wengine aliowaoa?
Siku moja nilikwenda pale usiku. Kwanza alikuja dada yake. Kanikuta niko dukani kwangu pale. Akanishawishi. Yule dada alifika hapa nyumbani kwangu usiku. Lakini alipitia kwa wale wanawake wenzangu wa kule. Lakini sikujua kama alipitia kule, lakini yeye alikuja moja kwa moja hapa na mizigo yake, lakini alipitia. Kwa hiyo asubuhi akanipanga twende kule kwenye baa kaka tukanywe pombe. Nikamwambia mimi kule siendi, kama wewe una mtu wako mwite tu baa, mbona kwetu ziko nyingi. Tukae tunywe. Sasa sielewi kilichoendelea kule. Kweli kanishawishi, kafanikiwa, tukaondoka hapa mida kama saa 12. Tukaenda kule baa, tukakaa tukanywa vipombe vyetu. Basi alipofunga baa kama saa 8 za usiku, watu maana watu walikuwa wengi. Tukaingia, wakaingia yule mwanamke mkubwa, tuseme ndo wanawake zake wawili, mmoja hapo akaingia kule ndani kaunta, na mimi nikawa nimeenda kule kaunta. Yule nikashangaa tu mwanamume yule ananifukuza, toka malaya mkubwa, toka nje usiku saa 8. Mimi nikamwambia mimi nimesimama tu sifanyi chochote, toka nje. Basi ile natoka nje nikapigana kikumbo na yule mwanamke mwingine. Basi akaanza kunikaba tukupigana. Kwa kweli tulipigana sana.
Huyu mwanamke mwingine
Tulipigana usiku wa saa 8 mpaka saa 9. Baadaye yule mwanamume akachukua fimbo akaanza kunipiga mimi mgongoni, maana yule mwenzangu alikuwa chini mimi niko juu. Akaanza kuchukua fimbo ananipiga mgongoni yule bwana. Na wale wanawake walikuwa wawili toka wananichangia mimi, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu niliwashinda, nikaanza kupigana nao vizuri sana. Nilimwangalia mwanamke nilimweka chini yeye juu mmoja, yule baba sasa anachukua fimbo ananipiga mimi mgongoni ili nimwachie yule wa chini. Akaona mimi simwachii, kaona itoshi, kapiga mpaka akachoka, akaenda kuchukua simu akanichoma hapa. Anaona alama hapa, alinichoma simu hapa. Basi aliponichoma simu mimi nikatoka pale nikaenda Kitunda hospitali, nani polisi. Kufika polisi wakanigia karatasi naenda hospitali ya Kitunda, nikafungwa fungwa bandeji kweli, nikarudi nyumbani ya alfajiri. Basi nikaendelea kufanya shughuli zangu. Baadaye yule wifi akaja akaondoka hapa. Akaenda kwa kakake, maana alienda kumwambia mimi nataka nimuue
nani huyo?
yule wifi yangu. Akaenda kumwambia kakake kule anakokaa kwamba mimi wifi kapika chakula nataka kumkantilia sumu. Nikamwambia mimi nikutilia sumu cha nini wakati mimi niko dukani, chakula kinapikwa na watoto nyumbani na wewe ndio unaipika, sumu inakutiliaje? Basi mimi nikamwambia tu bora cha muhimu beba mizigo yako tu uende kule. Basi akabeba mizigo yake akaondoka zake kule. Basi tayari aliondoka kwenda kwao kwa sijui Mwanza, mimi sina taarifa, lakini mimi najuaga yupo kule. Sasa kumbe ndani hapa aliangusha vidonge. Vidonge vile va ugonjwa wetu wa kisasa hivi.
Ukimwi.
Aliangusha hivyo vidonge. Kwa hiyo mimi nilikuwa sivijui, nikavichukua nikampelekea daktari, akaviona, akaniambia vidonge hivi mrudishie mwenyewe, hivi vidonge vya ukimwi peleka. Basi nikavirudisha hapa. Alipokuja kaka mtu nikampa kile kidonge, nikamwambia kidonge kimpelekee dada yako. Lakini nilikuwa nataka nikitupe, lakini nesi akanishauri usikitupe, mrudishie tu mwenyewe. Nikampa kaka mtu, peleka hicho kidonge kwa dada yako. Basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo maisha yangu mpaka sasa hivi watoto hata hawana huduma yoyote, watoto hawasomi, watoto wamefanya mitihani vizuri, wamekwenda chuo lakini chuo hawajakufika kwa sababu hawajalipiwa ada. Mwanangu mwingine yuko huko, dada mtu alimchukua hapa kwa nia kwenda kufanya kazi ya kuuza duka lake, lakini haikuwa hivyo. Ni manyanyaso mpaka mtoto katoroka huko. Yuko Mashinyanga huko, sijui kwa nani, Masumbawanga hata sikujui kwa nani, yeye yupo tu kwa nazurura. Kwa hiyo kwa kifupi sina msaada na mtu yoyote. Na kesi ilikwenda mahakamani, ikatolewa hukumu. Na baada ya watoto wake kunifanyia vurugu hapa ili nitoke ndani ya nyumba na kunitobolea madirisha na kunitukana matusi mazito ambao watoto wale niliowalea mimi. Kwa hiyo mahakama ikaamuru watoto wale waondoke, nibaki mimi na wanangu niliozaa hapa wanne.
Watoto wale mzee walikuja kukufanyia tena vurugu?
Fanya vurugu baada ya kupewa talaka na baba yao kanisa nani mahakamani. Kwa hiyo waliamuru mimi niondoke ili niwaachie hii nyumba ambayo nilojenga na mume wangu. Sasa kitendo kile nikaona hakifai kwa sababu mimi niondoke na wakati nyumba nimejenga na mume wangu. Kwa hiyo nikaona niendelee tu kukaa hapa, ila mahakama ndio ikanisaidia kwamba watoto wale waondoke ili vurugu zisiwepo, na hukumu ilivyotoka kwamba imeamuliwa nyumba iuzwe. Na yeye baba awe anatoa hapa shilingi 300,000 kwa ajili ya watoto wanne, lakini mpaka leo hata hiyo 300,000 sijaiona na sijaishika mkononi mpaka sasa hivi.
Hajakupa.
Hajanipa.
Hiyo ni kisheria kabisa, alitakiwa afanye hivyo.
Mahakama iliyoamuru.
Kwa sasa hivi hapo unaishi na watoto wangapi?
Naishi na watoto wawili. Hawa wadogo. Mmoja huyo binti ambaye itakiwa aende chuo yuko kwa kaka yake Yombo. Kwa hiyo mwingine ndio yuko huko Sumbawanga.
Sawa. Sasa kwenye ndoa sijui sana, lakini nasikia kwamba mkifikia hatua sasa ya kupeana talaka kuna vitu inabidi mgawane. Umenitajia nyumba hapo, kulikuwa hakuna vitu vingine?
Kulikuwa na gari kwa sababu tulichuma gari mbili. Gari moja yeye aliliuza. Kwa hiyo pia nilienda kuandika mahakamani, maana walituuliza vitu tulivyovichuma, nikawaambia kuna magari mawili.
Kuna nyumba, kuna duka la vinywaji na grocery, lakini akakataa grocery akasema sio za kwake, za wale wanawake, kwa maana sasa ilikuwa kishawagea. Basi ikaonekana nyumba pamoja na gari pamoja na hizo pesa za watoto. Lakini gari yangu pamoja na yake yote kauza. Hamna hela iliyoingia hapa nyumbani ya kula ya watoto wala ya shule wala kila kitu, hamna chochote kile anacholeta mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nyumba hii nipo ndio hiyo nyumba ambayo imeamuliwa iuzwe na mahakama tugawane na yule bwana.
Kwa hiyo imebaki nyumba tu peke yake, hamna kitu kingine.
Nyumba yake hamna kitu kingine.
Vingine aliuza.
Vote aliuza.
Umeniambia kwamba mahakamani mmepewa, mlikubaliana kwamba iuzwe nyumba, lakini ulinitajia kwamba kuna gari, kuna hizo baa na vitu vingine. Hivi vitu vyote ambavyo vingine tofauti na nyumba, wakati unaenda mahakamani ilivyoandika pia vipo?
Tuliviandika lakini kwa sababu alikataa sio vya kwake. Kwa hiyo havikuweza kuandikwa kwa sababu alikataa sio vya kwake. Basi ndio hivyo, mahakama naye ilijua sio vya kwake kweli kwa sababu alikataa sio vya kwake. Lakini mimi nilikuwa najua vya kwake.
Kwa hiyo imeandikwa kitu kimoja tu.
Imeandikwa nyumba, gari pamoja na shilingi 300,000 kila mwezi awe anatoa.
Ni toka lini ameambiwa atoe hizo 300,000?
Mwaka 2016 ndo nilipewa talaka.
Na toka kipindi kwa alitakiwa aanze kuwa anatoa hiyo pesa
Lakini hajawahi kutoa hata siku moja.
hata mara moja.
Hata mara moja. Akituma tu vile vyake shilingi 15,000 wiki, 20,000 wiki, watoto wanne. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na gari sasa inakuwaje? Sababu aliniambia aliuza pole, na mahakamani iko pale iliandikwa. Kwa hiyo
Ile gari ilivyouzwa nikaenda mahakamani kutoa taarifa. Kwa hiyo hakimu tu alichonishauri kwamba atakapokuja mtu yoyote kutaka kununua hapa nimpeleke mahakamani.
okay, sawa. Sasa hivi mama unaishi nao watoto, mnaishi vipi? Unafanya shughuli gani ambayo inakuwezesha wewe sasa kuishi?
Mimi sina shughuli yoyote ninayoifanya hapa. Sina kazi yoyote inayonipa hela ya kula wala watoto wala nini, ila kuna mwanangu mmoja wa kiume ndio huwa ananitumia tumia vihela vya kula hivyo. Mwanangu anaitwa Hasani.
Asante. Nyumba ambayo inauzwa ndio hii.
Ndio hii hapa.
Hii hapa. Mmeshatafuta labda bado hamjapata wateja.
Hatujapata wateja. Na kutokana na janga hili la corona kwa mteja wa sasa hivi inakuwa ni ngumu kidogo kwa kweli. Ila tunamwomba Mungu tu aendelee kunipa uhai, subira, huende kawa baada ya corona au katika uchaguzi basi naweza kupata mteja akaja.
Sasa ukiuza hapo wewe unaenda kuishi wapi?
Mimi nahitaji kurudi nyumbani tu kabisa kwa sababu hapa sasa naishi kufanya nini? Bora tu nirudi nyumbani na vitoto vyangu viwili vilivyobaki nikalime kwa kweli.
Nyumbani ni wapi?
Rosa.
Morogoro. Mtu ambaye akipatikana sasa wa kununua hii nyumba, kuna bei ambayo mshaiweka au akishakuja sasa ndio mtazungumza bei?
Kuna bei tulipangiwa na mahakama shilingi milioni 55,700,000 kwa sababu nyumba na eneo ni pakubwa sana hapa, nadhani umepaona. Kutokana na hela hiyo nikarudi tena mahakamani kwenda kumwomba hakimu, hela ile ni kubwa sana, watu hawana hela hiyo. Kwa hiyo hakimu kaniambia hata mtu akija na milioni 35, 30 njoo. Kaambia sawa. Kwa hiyo ndio hivyo nikusubiria subiria.
Watoto ndio wako likizo sasa hivi au?
Wako likizo kutokana na ugonjwa wa corona.
Kuna wale waliniambia wengine wakubwa walishindwa kuendelea sio na kusoma.
Walishindwa kuendelea na kusoma, wakubwa wapo tu.
Kwa nini walishindwa kuendelea kusoma?
Baba yao hawakuweza kuwalipia.
Ulikuwa umefika level gani?
Mmoja alikuwa anatakiwa aende chuo, akaanza ndo mwaka wa kwanza nadhani. Kwa sababu baada ya kumaliza form 4 majibu yake yakatoka, majibu kwamba anatakiwa aende chuo. Kwa hiyo baba mtu akaja akajaza tu form, basi kaishia ndio hivyo hivyo.
Hajatoa hela yote.
Hajatoa hela yoyote ya chuo.
Sawa. Sasa hivi tunazungumza na Watanzania, sio tu Watanzania lakini watu wa Afrika Mashariki nzima, Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, lakini kuna wengine wako nje, wako Marekani na nchi zingine zote hizo. Pengine labda kama kuna kitu unataka kuzungumza nao, labda kuna kitu unataka wakusaidie, unaweza ukazungumza nao muda huu pia.
Mimi napenda sana kufanya kazi. Napenda sana kufanya kazi. Kama kuna uwezekano mtu anataka nifanye kazi hasa kwenye makampuni, kama ipo kazi hiyo nikafanya, au itakaposhindikana basi nisaidie tena nauli nirudi tu nyumbani. Kwa sababu hapa mimi nakaa nafanya nini? Usiangalia sina mume, nimekaa na watoto, naishije maisha ya mjini da, jua ni magumu sana. Bora kijijini nikalime nipate chakula na watoto wangu, naweza nikaishi.
Akitaka kuwasiliana na wewe mtu anakupata kwa namba ngapi? Namba ipi?
Tigo ya 15 54 24 56. Tigo ya 15 54 24 56. Halima Salumu Mkose.
Imesajiliwa kwa hilo jina.
Salumu Mkose. Halima Salumu Mkose.